لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
Alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi. Mwenyezi Mungu amlipe Anko Idi, na kwa hiki kweli anafaa kuwa anko wetu. Maneno mazito. Miongoni mwa sifa za Qur'ani, ina sifa nyingi, lakini talinul qulub wa tashairu julud. Tabia ya Qur'ani ikisomwa huwa zile nyoyo zinalainika, lakini pia takshair, inasisimua ngozi, ujue maana yake au usijue maana yake, huwa inasisimua Qur'ani, hasa pale itakaposomwa ndivyo sawa sawa. Kuna maneno mazuri matamu, lakini sijaipatia adila yake, lakini kwa sababu ni matamu, acha niyaseme. Ni hakika Nabii Allahi Daud alikuwa na sauti njema, sauti nzuri, kiasi ambacho alikuwa akisoma maneno ya Allah. Ulama wanasema ilikuwa matawi ya miti yanainama chini kuisikiliza ile sauti yake. Ilikuwa wale ndege wanakuja juu, ya ma'shara tuyur adhillu Daud, embu mfunikeni Daudi. Basi alikuwa akisoma mpaka wanapuputika, wanakufa kwa sauti yake. Ndio maana hata kwenye maziko walikuja kumzika ndege wengi, kwa sababu kulikuwa ishtaqa nasu shiddatul harara idhi shamtu talia, jua kali. Basi Nabii Allah Suleimani aliwaita ndege, waliambia adhillu Daudi, wote wekeni turubai. Wakatanda, kunguru, ndege wa aina nyingi. Kisha watu wasema, jua kali, joto limezidi, tunataka oksijeni kidogo. Akasema aqbidh janahan. Hii ni katika hadithi ya Mtume. Mtume alionyesha mfano wakati anasimulia simulizi hii kwa sahaba, asema aqbidh janahan. Mtume akakunja mkono wake mmoja, asema wale ndege walifanya hivi, kila mmoja alikunja, kwa sababu wanamtambua kwa sauti yake. Wanasema asail, mafuriko yale yalikuwa yakija kasi, yakisikia sauti ya mwamba. Nabii Allahi Daud ibn Aisha alikuwa utafikiri kama mzungu, nasabu yake, macho yake, nahifa aljismi, alikuwa mwembamba tu, tawila alqama, mrefu wa saizi. Basi yale mafuriko yalikuwa akitulia kwa sababu ya sauti yake ilivyokuwa nzuri. Na fitna ambayo yamethibiti, alikuwa akizungumza yale maneno ya Allah kwa sauti yake, ilikuwa milima inaleta fitna, inataka kuachia majukumu, waljibala utada, ya kuishika ardhi, inataka imsogelee, alimradi wakashirikiane na ile sauti yake. Tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd, kila mtume kapewa yake, na mtume, kila mtume alikuwa akimtaja. Akitajwa Shuaibu asema dhaka khatibul anbiya, huyo ndugu yangu alikuwa fasaha katika sisi, hata mimi simwezi. Anamweza, lakini ni tawadhu. Akitajwa Daudi asema sahibu sauti, huyo kishaanza kuzungumzwa. Sasa katika Murawida Mwema au Swaful Jinani, maneno ambayo nikasema sikupata adili lakini mazuri, anasema ile siku ya mahshar, siku ya Kiyama, watu tutaitwa kwenye uwanja unaitwa Buqatul Hamdi, uwanja wa shukurani. Mtume asema ukubwa wake kadru dunia, kama hii dunia upo katikati ya pepo. Sasa pale ataambiwa Daudi, we Daudi ibn Aisha, Uko wapi? Ambia niko hapa. Ambia arihna, hebu tupe raha kwa sauti yako, tusomee shairi la Qur'ani. Shairi la Qur'ani ni Suratul Rahman. Japokuwa peponi kuna nyimbo zake zitatumbuizwa, itasomwa sana Suratul Rahman, Suratu Maryam na Suratu Yusuf. Ni sura zina huzuni huzuni, zina raha raha, zina ujumbe mzito, zitatumbuizwa. Mwenyezi Mungu atupeleke jinani inshallah. Sasa kama maiki hii tulompa Alhabib Anko Eid, hasa maiki za peponi zitafungwa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
Daudi bin Aisha tukiwa katika istimaa atupe raha na ile sauti, alafu asome maneno ya Allah kwenye kitabu Tibyanu Likulli Shay, kilipochopita vitabu vyote vya Mungu au vitabu vyote vya Mungu vimekusanywa ndani yake, nayo ni Qur'ani, nayo ni Suratu Ar-Rahman. Basi atakaa pale, wenye neema masikio wasikilize, atasoma atasoma atasoma, haki ya kusoma, watu watalewa katika pepo. Mara hatujakaa vizuri, sadaqallahu alazim. Basi watu wataleta fujo kule peponi, arejee. Basi Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma atasema, haradhitum, mmeridhika? Watu watasema man la nardha walaqad utiya ma tutiya ahadan min khalqika, tusiridhie vipi umetupa wenzetu hujawapa vitu kama hivi. Basi mimi nasema asirejee leo, kuna musabaka kama musabaka wa leo, maanake ipo Ankoidi, lakini na Omar Muhia hayuko mbali. Kwa hiyo musabaka wake ni nani? Asema fa aina Muhammad ibnu Adam, au fa aina Mahamud, kwa sababu peponi ataitwa Mahamud, duniani aitwa Muhammad, alipokwenda Isra aliitwa Ahmad, kay yuhmadu Allahu kathira hunaka jinani Mahamudun sallallahu alayhi wasallam, inna likulli nasabin wa sababin yanqati'u yawma alqiyama illa nasabi wa hasabi. Ubini wote utakatika siku ya Kiyama, lakini ubini wa mtume utaendelea. Ataambiwa sasa, wewe uliohifadhi Qur'ani katika kifua chako, Ankoidi, unajua na mimi nakuongezea kwamba wewe una sharafa, kwa sababu yoyote alohifadhi kitabu cha Allah na akawa ni mahir, ni hadithi za mtume zote, anayesoma Qur'ani akawa ni hodari, atakuwa pamoja na safu za malaika watukufu wale waandishi siku ya Kiyama, hawi pamoja na watu msomi wa Qur'ani. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na akasema yote ambaye ana elimu ya Qur'ani ndani ya kifua chake atambue ana elimu ya unabii, ghaira annahu la yuha fihi, sema tu hapati wahai. Na mtu yoyote mwenye neema ya Qur'ani kama atamuona mwingine mwenye neema ya jambo la kidunia, ana nyumba nzuri, ana gari nzuri, ana mke mzuri, akamuona yule ameneemeshwa kuliko yeye, maneno ya Mtume anasema huyu atambue ameidharau neema kubwa aliopewa na Mola wake Jalla Jalalu. Magharibi naisha leo tutampa wasaa mkubwa ndugu yetu kwa kipaji chake, na baada ya hapo summarize yangu nataka nioneshe uzito wa Qur'ani, au pengine nkadili na maneno ambayo yatakayokuja kuyazungumza. Nafikiri hili litasisimua kweli kweli hata msomaji mwenyewe. Sasa Qur'ani ina sehemu yake kabisa. Basi Muhammad, soma nawe tukusikie.
Anapita Mtume baada ya kusoma Nabii Allahi Daudi, watu wana ile kuzoza, bwana sio vizuri, asipite bwana, manake kasha, manake ni njia imebakia mashimo mashimo, kama wanavyosemaga Omar Muhia. Sheikh Omar Muhia akiona mwenzie kasasoma sema njia yote ina mashimo, nitapita wapi mimi? Sasa watu wanaona haya kwa kumpenda Mtume kwamba asipite.
Subhanallah.
Sasa atasomaje? Watu si washauri wako bwana, ambia anapita mbele ya Rahmani, wacha nipite.
Ya Allah.
Anapita Mtume Muhammad, anaweka maiki vizuri zile, anatambulishwa pale, anaanza kuisoma Suratul Rahman. Namna atakavyoisoma Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
kwanza iko kifuani mwake, haitoki. Sanuqri'uka fala, vile atakavyoisoma Mtume ataisoma kila anavyoisoma Nabii Allahi Daudi kama anamwagiwa maji hivi, fujo itakuwa kubwa.
Ya Allah.
Akimaliza sadaqallahu alazim, watu watafanya fujo. Arudie, atauliza Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mimi kabla hajarudia niulize, kati ya Muhammad na Daudi nani zaidi?
Ya Allah. Ya Allah.
Zaidi Muhammad, zaidi, mpaka ule umati wake Nabii Daudi asema huyo mwamba, huyo mwamba.
Ya Allah.
Nabii Daudi asema mimi sikujua kwamba nikishasoma kuna mwingine atakuja badali yangu. Sasa nataka nimuoneshe kijana kwamba mimi nimepewa sauti bwana, nataka nirudie.
Ya Allah.
Wallahi yani shindi. Mtume naye asema mimi sikujua kama ni mashindano, arudie mara 10 mara 100, mimi nitampita.
Sallu ala nabi. Ya Allah.
Sasa ikaanza ugomvi, arudie arudie arudie. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Jalla Jalal anasema msirudie, hivi sasa kuna zamu ya mwingine.
Mashaallah.
Ni nani? Asema mimi mwenyewe nitaisoma Suratul Rahman, ambayo maneno ya Mwenyezi Mungu kwanza hayana herufi, bali kila umalaika wa mwanadamu yale maneno ya Allah yanaingia mwili mzima, na ataisoma Qur'ani original.
Ya Allah.
Maana hii sio ile original, maanake maneno ya Mwenyezi Mungu wakati yanashushwa, dunia ilionekana kubeba haiwezi, ikabidi yarudishwe yachujwe,
Ya Allah.
na baada ya kuchujwa kuonekana ni hafifu, kutafutwe kifaa ni kigumu kuliko chuma, ni kigumu kuliko majabali, kina nguvu kuliko yule aloambiwa dhi quwwatin inda dhil arshi makin. Huyo kiumbe ana nguvu kuliko huyo Jibril. Jibril nguvu zake ni ndogo. Alipewa Suratu Fatiha, Suratu Fatiha hii iliyotiliwa fataha hapa na shekhe wangu, ampelekee Mtume Muhammad. Mtume mwenyewe anasema Jibril kuileta peke yake ilikuwa ni ishu.
Allah.
Nazalat ma'aha 80,000 malak. Suratu Fatiha peke yake ilishuka na malaika 80,000. Wakati inatiwa kwenye moyo wangu ambao ndio chombo chenye nguvu pekee, Mtume asema laqad dhanantu nafsi tuqbadhu min thiqli alqur'ani.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Sadaqallahu